Kijana Agustine, kwa kuwa umemkiri Yesu Kristo, umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amua kufanya effort kwa sababu ule moto wa kufanya kazi ya Mungu bado uko ndani yetu. Tukaona ni vizuri tufanye hii effort. Tulisikia msukumo wa kufanya effort na kuongoa roho, kwa sababu tangu tustaafu ni muda mrefu, miaka 6, miaka 7, wengine 10, hatujafanya effort na mahubiri na kuongoa roho hata moja. Sasa tukaona tunawiwa na tukafanya effort, tumefanya ile effort na mioyo yetu imeburudika sana, na tunavyoona watu wanabatizwa hivi hapa, tunafurahi kabisa kwamba roho zimepatikana ambazo tumezishughulikia.
So, yes. Amen.
Ndio tumegundua kuna Wakristo wengi wa Katoliki na kuna Wakristo wengine wa Kipentekosti na Kiluteri. Kwa hiyo walikuwa makundi kama manne: Waluteri, wa Pentekosti, wa Katoliki na Waislamu. Kwa hiyo tulifundisha tu vizuri na tulikuwa tunakwenda kwenye nyumba za Waislamu na tumegawa hata vitabu vinavyoitwa Sabato ya Kweli na wamevipokea na wanavisoma.
Amina.
Nilipokuwa nafundisha vijana, niliwasisitizia vijana kwamba wajifunze kujitegemea. Atafute kazi, na kazi sio lazima kuajiriwa, ni kazi anayofanya ili mpatie kipato, ili atakapokuwa mtu mzima basi anajua kujitunza mwenyewe, sio ategemee tena wazazi wakati ni mtu mzima. Ndio niliokuwa nawafundisha hayo, na pia ya kwamba wanapotafuta wenzi, kwanza, jambo la kwanza wamuombe Mungu awapatie watu sahihi, na wanapopata watu sahihi, wakifika nyumbani watengeneze mbingu ndogo hapa duniani.
Amen.
Mimi ninavyofikiria ni kwamba sasa hivi shetani anakazana sana na kuvuruga familia. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa imara, wazazi wenyewe kuwa mfano kwa watoto na watoto kuiga mfano bora kwa wazazi. Na wakiona wazazi hawana mwelekeo, kwa kuwa ni watu wazima, basi wao waendelee kutafuta maisha mazuri ambayo yanamfurahisha Yesu.
Kwa vijana ambao wapo kazini, nipende kuambia kwamba Yeremia 6:16 inatangaza, nenda katika njia kuu, uliza na uambiwe mapito ya zamani, walifanyaje wakafanya mambo kwa vizuri. Kwa hiyo sisi tuliuliza wale wazazi wetu waliotangulia, kina mzee Wanjara, kina mzee Godson, na tukatembea pamoja nao wakituambia, vijana, shika njia hiyo ambayo sisi tuliianza, tukaenda nayo mpaka leo. Na sisi tunawaambia vijana wetu, shika hapa kile ambacho sisi tulishika kutoka kwa wazee wetu, tukaenda nao. Kwa hiyo na ninyi endelezeni gurudumu hilo. Kina mzee Bina walituonyesha, kina mzee Petro Maro wakituonyesha, hatukurudi nyuma, na wao wasonge mbele namna hiyo, pamoja na vikwazo mbalimbali vinavyoweza vikatokea, wasikate tamaa.